Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumejongea kukupatia update zote ambazo zinaonekana kutrendi sana mitandaoni. Tunafahamu kwamba jana kilinuka ni juzi bwana eh?
Jana juzi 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 palichafuka mtandaoni, kwani ilikuwa ni juzi ile kwanza, kwa sababu ni kama siku mbili zimepita.
Mtandaoni bwana.
Ya kwao juzi kichafuka mtandaoni, mambo yakawa mapicha picha kama yote, mavidole tu nikuonyesha tu vidole hivi, yani mtu anaonyesha vidole, yani waone kipi kinaendelea kwenye vidole vyake, watu waone pete bana.
Kama yote. Ni kuonyesha vidole tu.
Nikuonyesha tu vidole, yani unamfanya kumkumbatia, unajifanya kama unajiangalia mkono, kumbe unaonyesha pete, unajua. Ya, hongera kwake bana.
Kwa hata mtu akinolewa hata akipitiwa tu na inzi hata usoni. Anasema hii ananyosha tu.
Alafu ananyosha mkono watu muone, alafu anapiga picha watu muone ambao kana pete.
Hii ananyosha kale kamkono kana pete kale.
Ya, ilikuwa ni furaha sana kwa siku yake ile, of course. No.
Ya Jacqueline Wolper bwana alivishwa pete bwana na mchumba wake ambaye ni Chidi Designer au Suti Kibega.
Sudi Kibega.
Ya.
Hongera, hongera sana ziende kwao bana.
Ongera, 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 ongera sana.
Ila
Mwijaku aliweza kuzungumza
ya, aliongea maneno mazito sana.
na kusema kwamba hivi some men date slay queen then leave them, kwamba wanaume wengine wana date na maslay queen alafu baadaye wanawaacha, wanaenda kuoa masista, wanaenda kuoa Sister Mary.
Yeah. Sister Mary.
Maana yake Sister Mary anamchukulia kama vile mwanamke ambaye ni tulivu.
Yeah, sure.
Anaenda kuoa Sister Mary, baadaye anamwacha Sister Mary ndani ambaye mwanamke tulivu, anaenda tena kudate na maslay queen.
Yeah. Na Slay Queen.
Hiyo kitu aga ipo wengi, si ndivyo?
Yeah, sana sana.
Yaani unakuta mwanaume mara ya kwanza anadate na madanga, anawaacha madanga wote, anaenda kuwa mwanamke tulivu.
Kuna kwa baadaye
Baadaye tena hamu zina inamshika, anamwacha mwanamke wake tulivu.
tulivu, baadaye unajua unamchoka, wanasema kama unajua mwanamke na mwanamke ni kipaji. Unajua sometimes inabidi tu appreciate wazazi wetu ambao wameweza kuishi kwenye ndoa, mpaka sisi tumefikia umri kama hizi, tuanza kujitegemea na sisi. Unajua zamani kidogo kulikuwa na upendo, mimi naona wa dhati.
Kweli.
Unajua mwanamke unapokaa naye ndani kwa muda kadhaa, unafikia tu unaanza kumchoka. Umeona?
Kweli, kweli.
Alafu mwanamke asipokuwa mjanja mjanja kwa anajibadilisha yeye mwenyewe kwamba sasa nataka leo niwe hivi, mume wangu akija anikute niko tofauti. Mwanamke unamweka ndani alafu anajiachaniza. Aisee, kikweli aga sisi inatuboa sasa sisi wanaume, sisi ambao tumeoa inatuboa, japokuwa mke wangu hayupo hivyo. Kwa wale madada ambao sasa wenyewe unajua kwamba si unataka kuolewa. Nataka kidogo unamfanyia surprise mume wako. Leo unabadilika, yeye yani akija na
Unabadilika badilika. Unajipiga perfume hii, kesho kutwa hii.
alafu yani unajipodoa basi, hata sometimes mjiachie basi,
Kuna wengine kujipodoa mpaka eti watoke waende wapi, anatoka labda kwenda kwenye send off ya mtu, kwenda kwenye birthday ya mtu.
anatoka nje sijui na mume wake. Hamna. Fanya surprise mume wako, yani tafuta hata nguo ambayo hajawahi kuiona, vaa basi, jiachie.
Mwingine kama atoki ndani augi siku nzima.
Unaona, jiachie basi, hata mume wako akifika anashtuka, unatamanisha. Una vipi umpendeza leo? Yani hawezi akatamani tena mwanamke wa nje kwa sababu yani anavyotaka anavyoviona kule nje anavikuta kwa akitoka kazini, yani mashamsham kama yote, unaona.
Wewe kila siku ni mpya.
Yani wanaume tunapenda vitu kama hivyo, asikudanganye mtu, hakuna uchawi kwenye ndoa.
Kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo bana. Sasa
Sasa Mwijaku baada ya kusema hivyo, tukaja tukamwona pia Juma Lokole amefanya interview na kufunguka makubwa kuhusiana na ile ndoa, kuhusiana na huo uchumba.
sana. Unajua ila mimi nawaza sana. Unajua kuna interview aliyofanyiwa na nili nani, no, yule mume wa nani wa msika Chidi Designer, akasema kwamba mimi sijawahi kuwa na mwanamke, ila nishawahi kuwa na mwanamke nikapata mtoto mmoja.
Juma Lokole, Mwijaku, Chidi.
Sasa hapo watu ndo wakasema, nini tena unachokiongea? Wanamuza
Kumbe huyo jamaa ndo alisema hivyo.
kwamba mimi sijawahi kuwa na mwanamke, ila nishawahi kuwa na mwanamke nikapata mtoto mmoja.
Anasema mimi sijawahi kuwa na mwanamke na nishakuwa na mwanamke.
Sasa ila nishawahi kuwa na mwanamke nikazaa naye mtoto mmoja. Watu ndo wakaanza kushangaa, vipi tena umeeleza, mbona ajichanganya? Hatukuelewi, unamaanisha nini? Ushawahi kuwa na mwanamke, hujawahi kuwa na mwanamke na ukapata mtoto mmoja. Sasa ndo yani kifupi ni kwamba huyo jamaa alikuwa na mke.
Alikuwa na wewe ndo na conclude.
Na sasa hivi naona hawako na confuse, yani na hapo wanatugeza online kwamba ya kwamba yule jamaa alikuwa na mke na ana mtoto mmoja na sasa hawako vizuri na yule mke wake, ameamua kumvalisha pete ya uchumba Jacqueline Wolper, na Suni wanafunga ndoa.
Conclusion. Atafunga ndoa.
Juma Lokole yeye mwenyewe akathibitisha kwamba Suni ni ndoa.
Kwa hiyo na Juma Lokole anasema kwamba yule jamaa hayupo kwa Jackie kumchezea.
Hatani, ya hatani, Jacqueline Wolper hatani na Chidi Designer hatani.
Chidi Designer hatani.
Kwa hiyo issue iko serious, watu walikuwa wanachukua kwamba ni comedy kwa sababu nani Juma Lokole na Chidi Designer ni marafiki sana sana, unaona ni kama ndugu, yani ushakuwa marafiki kwa kama ndugu.
Wote wako serious. Marafiki wakubwa. Kweli.
Kwa hiyo aka confirm kwamba na juzi juzi baada ya ile event na walikuwa na Chidi Designer alikuwa na katika maongezi na baba mkwe wake na bibi yake na baba na mama mkwe.
Manake babake Jacqueline Wolper.
Ya walikuwa wanaongea wanayajenga kule Moshi sasa.
Kwamba suni wanaenda kumaliza kila kitu, mchezo uishe.
Okay.
Kwa maana iko serious sasa, msichukulie ndo kama kila kina Konde Boy alivyokuwa, kwa sababu Harmonize bana alikuwa naye lakini hakuwa serious kama hivi mshikaji alivyoonyesha.
Awe kabisa weke ndani.
Unajua Harmonize tumemuona tu alikuwa hajawahi kumpeleka hata kule kwao Tandahimba.
Kweli.
Lakini Sara ndo alibahatika kufika hadi kule.
Yeah.
Ya Sara alimpeleka hadi kule kijijini kwao bana.
Sara alifika kule bwana, wakaishi maisha kule na akasema Harmonize mwenyewe akathibitisha kwamba Sara mwenyewe kakili kwamba anapenda sana maisha ya kijijini.
Yeah. Maisha ya kijijini sana.
Yeah?
Kwa sababu kule unajua bana siku hizo kwa anamshangaa, unaona watoto wanamfuata Harmonize nyuma nini, Sara mwenyewe anashangaa, ni watu wanamshangaa. Unajua ni kule
Unajua wazungu wale vijiji vyetu hivi aga wanachukua kama ni sehemu ya utalii.
Kwa sababu wanaonaga vile yani ukimwona mtoto amechafuka anasikia vile this what this man, unajua wanachukua kama hizi si masoko fulani hivi, lakini wazungu wapumbavu sana. Basi tu yani tunawaheshimu lakini ni wapumbavu sana. Wanatuchukulia si majitu ya ovyo ovyo, wanachukua picha wanaanza kutupost maclip, si tuko ovyo unaona. Vitu kama hivyo hatupendi, lakini Sara tutakuja tukufanyia kitu cha ajabu sana. Wewe endelea kupiga piga picha za kibongo. Umeona bana? Kwa bana Juma Lokole ndo kathibitisha kwamba ndoa ni suni. Kwa na sio kwamba wale watu wanataniana.
Ndoa suni bwana.
Kwa hiyo hapo kweli amesema yeye mwenyewe ni rafiki, yule ni rafiki yangu. Kwa sababu yeye mwenyewe asema mara kwanza mimi nilihisi ni utani wanatania, lakini ikabidi nikamfuata jamaa wangu akanipa information kweli, kabisa issue iko hivi na hivi. Na tukaja kufuata process zinafanyika kama kawaida. Kwa kwamba wameshaongea na wazazi wa Jack Wolper, wanapanga harakati ziendeje. Kwa baada tu ya hii hapa hii corona ikipungua pungua, si imeshapungua.
Corona kuisha.
Jana tunasema nani waziri wa afya akatangaza watu wagonjwa wamebaki wanne tu bana.
Wanne tu.
Ya kwa congratulations ya waziri wa afya bana jitahidi sana.
Hongera sana bwana kwetu Tanzania.
Hongera ende kwake sana sana.
Ajitahidi, anajitahidi sana, ajitahidi, anapambana.
Anapambana huyo mama. Ya.
Halali huyo mama.
Kwa hiyo bana baada ya corona kukata tunategemea ndoa kutoka kwa Jack Wolper na Chidi Designer.
Chidi Designer.
Yeah.
I say kitakuwa ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. By the way, Juma Lokole pia akaweza kufunguka kwamba Meja Kunta.
Yeah.
Meja Kunta msanii wa Singeli. Meja Kunta aliyekufa.
Yule jamaa. Yeah.
Aliyekufa yule aliyekufa akafufuka.
Ameshapotea.
Meja Kunta bwana alikuwa na Jacqueline Wolper katika mahusiano ya kimapenzi na watu wengi walikuwa hawajui hili, lakini Juma Lokole kathibitisha kwamba alikuwa katika mahusiano na huyu Jacqueline Wolper, lakini wakaja wakatengana.
Yeah, okay.
Na Meja Kunta bwana inaonekana hakuwa serious kama ambavyo Chidi alivyo.
Alivyo jamaa Chidi Designer.
Maana yake ni kwamba Chidi Designer kipindi anamfukuzia Jacqueline Wolper, Jacqueline Wolper alikuwa kwa Meja Kunta.
Alikuwa na okay.
Na hapo ndo unaweza kuona mapenzi ambavyo ni mpira wa moto.
Penzi alivyo ni mpira wa moto.
Yaani upo na mwanamke wako, kumbe kuna mwanaume mwingine ambaye anamtongoza.
Ashikiki.
Mwisho wa siku yule mwanaume anakupiga gepo, anakuja anakuja kumfanyia mwanamke kitu ambacho wewe ulikuwa hujawaza kufanya, ulikuwa umeshampa tarehe tarehe kidogo.
Anakuzidi. Hujawahi kumfanyia. Ya kwa kwamba unajua hata ile hata kwamba unajua hata Ben Pol unavyosikia kufunga ndoa, kafunga ndoa nasikia bana. Ben Pol kafunga ndoa bana. Ila sasa inasemekana ule ugomvi uliokuwepo ni kwa sababu mwanamke alikuwa anataka afunge ndoa mapema, mwanaume anampa tarehe kwamba sisi subiri bana, subiria bana.
Okay.
Hii ni exclusive tena wana 2gether online kwa
Hii tutawaletea baadaye sijui.
au tuwape tu bana.
Tuwape sasa hivi.
Tuwape tu bana.
Ndio?
Bana Ben Pol bana akawa anaambiwa na mke wake bana, mimi nataka tufunge ndoa. Ben Pol ile kumpanga bana, subiri bana, bado wiki ijayo si imekuwaje, corona imeshashamili si imekuwaje, umeona? Mwanamke amebidi bana yeye mwenyewe kwa sababu yule mwanamke ana hela bana, ni boss lady Akabidi afanye kila kitu yeye mwenyewe, akamuita Ben Pol, Ben Pol akaenda Kenya, wamefunga ndoa ya kisirisiri, yani kimya kimya, ile mapicha picha imeshasambaa mtandaoni sana.
Yeah. Mwanamke ndio akasimamia show yote.
Ya akasimamia show kila kitu. Unajua bana, ukiwa na hela, kwa nini uchelewe? Mwisho mwanaume unampenda afu achukuliwe.
Kwa hiyo mwanaume alikuwa anajifanya fanya bado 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 bado, kumbe inawezekana alikuwa hana hela.
Mpaka inafikia hatua hana hela, changamoto bana. Unajua na muziki wetu asili bila show hujatembea.
Kweli na corona hii kidogo hali mbaya.
Corona hii ni hatari, ni wachache sana wanaopiga hela.
Yule mdada ana kiwanda cha maji kikubwa sana kule Kenya kule.
Sana. Kwa hiyo ndio maana tusikia kuna kipindi fulani ilikotokea ugomvi fulani hivi, wakawa elewani, kumbe ilikuwa ni ndoa, kwa sababu ya ndoa mwanamke kama ameondoka kwa ndo mwisho wa siku sasa imeisha sasa kama hayo.
Ya waka ni follow sijui nini. Ndoa. Okay.
Fresh.
Ndio hivyo bwana, Meja Kunta akapigwa bonge la gepo bwana. Wolper Stylish akavishwa pete na Chidi Designer.
Yeah, okay.
Mapenzi ni kuwaiana tu.
Yeah, of course.
Ujanja ni kuwahi na sio uchawi.
Ujanja ni kuwahi bana. Mapenzi yanaga uchawi. Kwa hiyo sisi wanaume tunawashauri bana, ukimpenda mtu usimcheleweshe sana.
Yeah.
Watu wengi wanamtamani.
Kweli.
Kwa hiyo ukimwona leo umemwona umemuelewa, hebu fanya faster kama unaweza kufanya faster, fanya faster upite naye.
Kweli kabisa.
Usichelewe. Kuna wengine wanamtamani afu wana hela zao.
Kweli kabisa.
Ya, na ukiona mwanamke amekupa moyo wake, mheshimu mara mbili mbili.
Mthamini sana.
Msamini mara mbili mbili. Actually,
So unaona Chidi Design anasema nitajiheshimu daima.
Na anamwambia na anasema kwamba Wolper, nimefuta na nimechoma kila kitu changu cha zamani, naanza upya na
Wakina Harmonize wote kule.